Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na kutuwafikia kukutana katika kipindi chetu cha akhlaq wa tarbiya. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia katika adabu ya kuomba ruhusa, adabu ya permission, kuomba ruhusa. Ruhusa ni jambo ambalo kwamba limetajwa mpaka ndani ya Qur'ani, na ruhusa ya hapa taka kuzungumza ni ruhusa ya kuingia sehemu, ima ukiingia nyumbani, ima ni kwenu au nyumbani kwa rafiki yako au nyumba ya mtu yoyote, au ruhusa kuingia klasini, au ruhusa ya kuingia ofisini. Kwa hivyo adabu tunazungumza hapa ni idhini, kupewa permission au kuomba permission ukiwa uko nje ya kitu au nje ya jengo kuingia ndani, au nje ya ofisi kuingia ndani. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutajia katika Qur'ani? Naam, katika Suratun Nur aya 27 mpaka 28 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia na katuteremshia aya ya kutufundisha tabia ya kuomba ruhusa. Kwa hivyo ni amri ambayo kwamba ni mashru'an, imekewa sheria katika dini yetu. Je, kuomba ruhusa kabla ya kuingia ndani ya nyumba tutaomba vipi? Maneno gani tutakao kutumia? Tutasimama vipi? Yote Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha. Kwanza, kabla hujaingia ndani ya nyumba ya mtu yoyote au sehemu yoyote, ni lazima ukifika pale pahala ugonge na utaje jina lako. Kwa hivyo ukifika sehemu yoyote wataka kuingia pahala, usisimame moja kwa moja katika mlango. Ni lazima usimame kando kidogo ya mlango. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tusione vitu vilioko ndani ya nyumba ya mtu. Hujui mtu anketi vipi, mlango uko wazi, mlango umfungwa, lakini si tabia kusimama katikati ya mlango, ni usimame kwa kando ya mlango. Na ukibisha mlango, tujaribu tusibishe mlango kwa nguvu hadi tukawa twaudhi watu walioko ndani. Ni mtu akibisha mlango abishe kwa lutf, kwa upole, agote mara tatu kwa upole. Yashangaza na yasikitisha, tutaona sisi vijana tufika katika milango twabisha milango kwa nguvu, ba, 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 mpaka majirani wote wajue kuwa sisi twabisha milango pahala fulani, ambao kwamba si tabia ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha. Na je, hii mara tatu kubisha, Mtume alitufundisha katika hadithi? Naam, Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha akasema katika hadithi ambayo kwamba ni muttafaqun alayhi, akisema Mtume alayhi salatu wassalam, idha sta'dhana ahadukum, wakati atakapokuomba ruhusa mmoja wenu, thalathan, basi aombe ruhusa mara tatu, yani abishe mara tatu. Falam yu'dhan, basi ikiwa hutojibiwa, hutopitishwa, falyarji', basi aregee.
Leo sisi tukifika pahala tutabisha zaidi ya mara tatu, tutabisha milango gwe, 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 gwe. Tena na uenwe na sauti, uite fulani, Salim, Muhammad, haifai namna hiyo. Au kengele utabisha mara kadhaa mpaka uudhi watu walioko ndani ya majumba, haifai, twapata madhambi namna hiyo, twaudhi watu walioko ndani. Kwa hivyo tukibisha, tubishe mara tatu. Bisha ya kwanza, subiri kama sekunde kadhaa, hawajasikia. Bisha mara ya pili tena, subiri. Bisha mara tatu. Ukiona jawabu hakuna, kama ni kengele pia, bisha mara kwanza, tulia kidogo, mpatie mtu muda, labda yuko chumbani, yuko chooni, yuko pahala fulani, yuapika, msubirishe kidogo, kisha ubishe tena mara ya pili, subiri kidogo, mara ya tatu. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam ndivyo alivyotufundisha. Na Mtume pia sallallahu alaihi wasallam katika maelezo ya Abdullah ibn Yusr amesema kuwa alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akija katika mlango wa mtu yoyote haelekei katika ule mlango, alikuwa akiketi kwa kando. Je, sisi tukienda milangoni kwa watu kubisha, hata kama nyumbani kwetu wenyewe tukubisha, tuna mtu asimama katikati ya nyumba, katikati, yani mtu akifungua mlango tu akuone wewe wa kwanza, hiyo si sawa. Ni mtu aketi kwa kando, at least kwa kando wampatia mtu hata nafasi ya kutungulia kwanza ni nani mtu fulani, ili kama ni kwenda kujistiri haraka haraka, kama ni mtu wa nyumbani pia ajue namna gani ayeke kitu ama akuondolee sehemu akusafishie. Lakini tu sisi twasimama katikati ya mlango hapo kwamba ni aibu, macho pia huona vitu vilivyokuwa ndani ya nyumba. Na pia tukibisha katika adabu, Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha ni kwa mtu ataje jina lake. Jaribu ukibisha utaje jina lako, utasikia ulizwa nani, mtu pale pale badala kusema Salim au Muhammad au Ali au Hussein, lakini utasikia mtu ambaye nani asema mimi. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, watoto wenzangu, tuangalieni. Wewe waitwa mimi ulioko nje, na ndani ya nyumba pia kuna mtu aitwa mimi. Kwa hivyo ukibisha hakuna kusema mimi, taja jina lako. Hiko kitendo swahaba alifanya, Mtume akaudhika na kitendo kama hicho, sababu Mtume alipokuwa ndani akamwambia ana mimi, mimi. Yani Mtume pia alimwambia yule mtu pia mimi huku ndani naitwa mimi, kuonesha kitendo kile ambacho kwamba hakipendezi. Tujaribuni tukibisha milango tutaje majina yetu, mimi fulani, Salim, Ali, Muhammad, Hussein, Khadija, Fatma, tuyataje majina yetu, ni bora zaidi kuliko kusema mimi. Kwa hivyo mtu asipokufungulia mlango usikasirike kwa kusema mimi, sababu sote twaitwa mimi. Mimi niliokuwa hapa pia naitwa mimi, ukiniambia wewe nani, nakwambia mimi. Kwa hivyo aliyoko ndani ya nyumba pia aitwa mimi. Hiyo tabia inshallah tubadilisheni, hasatan sisi vijana. Tujaribuni tukibisha milango tuwe ni wenye kutaja majina na tuwe ni wenye kusubiri. Na pia ikiwa hatutopewa ruhusa tusikasirike, au ikiwa twabisha milango lakini hakuna mtu wa kujibu, tusione tubishe tena mara 7, mara 4, mara 5 tukasema ni witri. Hasha wakalla. Witri tunajua ni 3, 5, 7, 9, 11. Lakini wakati wa kubisha, katika hadithi iliyokuja Mtume alayhi salatu wassalam alitaja mara 3 peke yake tukibisha, si zaidi ya mara 3, na wala mpigo usiwe ni mkubwa mpaka kuudhi majirani, kuudhi watu waliokuwa ndani. Na ikiwa hakuna jawabu, Mtume ametufundisha turegee. Hata Qur'ani pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha akituambia katika Qur'an Suratun Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akituambia wa in qila lakum irji'u farji'u. Twafundishwa kuwa hata mkiambiwa kuwa regeeni, Rudi, usishindane. Kwa nini rudi mimi? Hasha wakala, kwani kwenu? Si kwenu. Unkwenda pale umbisha, mwenzako kwambia regea kwenu bwana. Usikasirike, huwezi kujua kwa nini uregeshwa. Na ukiambiwa mtu fulani hayuko, mfano mimi Salim nakwenda kumtembelea mwenzangu, nikifika sehemu ya kubisha kwao nabisha, nikaambiwa hayuko. Kwa hivyo hata kama wamsikia sauti yuko ndani, usianze kukasirika, yuko ndani. Hasha wakalla, tukufundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, regea. Huwezi kujua kwa nini umekatazwa kuingia. Labda kuna jambo lintokea, yule mtoto amepewa punishment, mtu yote asije pale ndani ya nyumba. Kosa si lako wewe, labda kosa ni la yule aliyoko ndani ya nyumba, mtoto mwenzako uliomfuata apewa punishment. Leo hakuna rafiki ambaye kwamba atakubaliwa kuingia kukutembelea. Kwa hivyo tujaribuni, tukipewa au tukiambiwa turegee, tusikasirike, turegee zetu, tuwe na husnu dhanni na watu. Na pia tujaribuni tusichungulie chungulie katika nyumba za watu ambao kwamba haifai. Haya macho pia yana haki yake. Tujaribuni tukibisha milango, si uanze kutungulia kwa madirisha, si uanze kupiga fujo kwa madirishani, si uanze kutungulia yuko hayuko kweli. Tuyafunge macho. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia tusisimame katikati ya milango, kwa sababu mlango ukifunguliwa utaona ndani, yani haramu, haifai. Je, twamalizia kipindi chetu kwa kujiuliza, je, hizi adabu ni tu tukiwa nje ya nyumba na ndani ya nyumba pia kuna adabu namna hii? Naam, adabu hizi ziko hata kama waingia chumbani kwa mamako, chumbani kwa ndugu yako mkubwa, au chumbani kwa ndugu wa kiume au wa kike, ni lazima tubishe milango, haifai kuingia tu moja kwa moja. Naam, Mtume alayhi salatu wassalam alikuja swahaba akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, naye swahaba aitwa Ata bin Yasar. Huyu swahaba alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, astadhinu, je, niombe ruhusa ala ummi, kuingia chumbani kwa mamangu niombe ruhusa pia? Tuangalieni hukumu, ni mzazi huyu amenizaa, chumbani kwake nikiingia, swahaba uliza niombe ruhusa. Mtume akamwambia naam, omba ruhusa. Swahaba akashangaa akamwambia Mtume, inni maaha, mimi niko pamoja na huyu mamangu, fi beiti, katika nyumba, kila siku naishi naye ndani ya nyumba, niko basi chumbani kwake pia mpaka niombe ruhusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia istadhin, omba ruhusa alaiha, kuingia katika chumba chake. Faqala, angalia swahaba na hamu ni mamake, akamwambia Rasulullah, lakini mimi khadamtuhu khadimuha, mimi ni mwenye kumtumikia, mimi ni mfanyikazi wake, ni mamangu namtumikia, je pia niombe ruhusa? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia istaadhin alaiha, muombe ruhusa yeye. Kisha Mtume akamfundisha, angalia tabia ambayo kwamba Mtume atufundisha sisi Waislamu, tabia ambayo kwamba ni njema, akhlaqi za watu wa peponi. Akamfundisha akimwambia, yule ni mamako wamtumikia, lakini atuhibbu, je wapenda, an taraha, kuona au kumuona mamako, uriana, tupu yake. Bimaana, je waingia ndani ya nyumba ghafla, ndani ya chumba ghafla, mamako yuavaa nguo, wapenda kumwona mamako akiwa uchi? Sahaba akashangaa akasema, mimi sipendi ya Rasulullah, haiwezekani namna hiyo. Ndio kaambiwa basi omba ruhusa. Mtume akamwambia basi omba ruhusa, kwa sababu hujui hali ya yule mama au mzazi walioko ndani ya chumba. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha mpaka ukiingia chumbani kwa mzazi wako ni ubishe, uombe ruhusa niingie. Na hii hukumu yachukuliwa mpaka ukiingia katika chumba cha ndugu yako, ni wa kiume ni wa kike, tuombeni ruhusa, kwa sababu huwezi kujua mtu anlala vipi, mtu yuafanya nini. Ukaingia ghafla kuna mambo ambayo kwamba Hayastahiki katika sheria kuonekana. Kwa hivyo tujaribuni hizi adabu ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha, na sisi tuwe qudwatu hasana, tuwe ni wenye kufuata katika mambo haya. Kwa hivyo kwa haya machache tutasummarize yote tuliozungumza. Ni kuwa leo tumezungumzia adabu ya kuingia katika nyumba. Pointi ya kwanza, tukienda kubisha, ni nyumba, ni ofisi, palipopote, tugonge mara tatu, tusiinue sauti wala mlango usibishe mpaka kama atakuvunja. Ya pili, ukifika pale kwa kugota mlango usisimame direct katika mlango, simama kwa kando kidogo ugote mlango. Pointi ya tatu, tukipewa ruhusa kuingia tuingie, tukikatazwa tusikasirike, turegee. Na kama hatukujibiwa pia turegee, tusibishe kengele au milango kwa nguvu, na wala si zaidi ya mara tatu. Pointi ya nne, tukasema tukiomba ruhusa ya kuingia, hata kama ni chumbani kwa mzazi wako, tujaribu tuombe ruhusa, kwa sababu yule ni mzazi, huwezi kujua hali aliyokuwa pale ndani afanya nini. Kwa hivyo ni lazima tuombe ruhusa ili tusione tupu za wazazi wetu, wala tusione uchi wa wazazi wetu wala ndugu zetu. Na hii yote ni mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi alhamdulillahi rabbil alamin.